Utu wa binadamu hautazamwi kwa mitazamo hii mitano, hususan katika mahusiano au katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba utu wa binadamu hautazamwi kwa mitazamo hii mitano, na ni muhimu sana kujua kwamba asilimia 99 watu wengi huwa wanatazama kwa mitazamo hii mitano, hali ambayo huamini kwamba wanapowatazama katika hiyo mitazamo wanaamini kwamba wameolewa au wameoa mwanamke ambaye hana utu, ilhali utu hautazamwi kwa mitazamo hiyo mitano ambayo nitaweza kuitaja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama unahitaji kumpata mtu ambaye hana utu na pia yani, kwa sababu utu umejengwa katika upendo. Kwa hiyo kama unahitaji kumtazama mtu, epuka kutumia mitazamo hii mitano, kwa maana mitazamo hii mitano sio utu. Yaani mtu anakuwa hana utu kabisa, hata kama atakuwa anafanya haya mambo ambayo nitakuwa nayazungumza, lakini mitazamo ambayo inadhihirisha kwamba ni utaratibu tu, lakini sio kwamba huyo mtu ana utu au upendo ndani ya nafsi yake. Na tu nikukumbushe kwamba kati ya watu 100, watu 100 anaweza wote wakawa hawana utu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kwa hiyo usitumie mitazamo hii mitano ya kumjaji mtu kwamba huyu mtu ana utu. Epuka sana. Mtazamo wa kwanza ni kwamba mtazamo wa kumuona mtu anaongea maneno au anaandika maneno ambayo ya kwenye Biblia au kwenye Qur'ani. Epuka sana kumwamini mtu kwa kutazama huu mtazamo kwamba huyu mtu ana upendo, kwa sababu anazungumza maneno mengi ambayo yanatoka kwenye Biblia, mara anataja mistari ya Biblia au anataja mambo ya mistari ya Qur'ani. Sio mtazamo wa kumjua huyu mtu ana utu wala upendo. Epuka kutumia huo mtazamo, kwa maana ni mtazamo ambao unakosea, kwa sababu hilo ni utaratibu. Kuna watu wanaishi katika dini kwa kusoma Biblia, kwa kusoma Qur'ani, kwa hiyo amekariri. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, na unaweza kukuta anaposti mara kwa mara status, si Mungu si nini, lakini ukweli ni kwamba huo ni mtazamo ambao hauna uhalisia wa kwamba huyo mtu ana utu. Na pia mtazamo wa pili, epuka kutumia mtazamo wa kumuona mtu atumii kilevi cha aina yoyote. Mfano kama mimi situmii kilevi cha aina yoyote, lakini hutakiwi kutumia mtazamo huo wa kujua kwamba huyu mtu ana utu na pia ana upendo kwa sababu hatumii kilevi. Kutotumia kilevi ni utashi wa mtu, lakini utu unatoka ndani ya nafsi. Kwa hiyo usitumie huo mtazamo wa kuamini kwamba huyu mtu kama hatumii kilevi cha aina yoyote ni kwamba ana utu na pia ana upendo. Na pia jambo lingine ambalo hutakiwi kulitumia katika mtazamo, epuka kutumia mtazamo wa kuona mtu kila siku anaenda kanisani au msikitini. Ili huu ni utaratibu. Kwa hiyo epuka sana kutumia huo mtazamo kuamini kwamba huyu mtu kama anaenda mara kwa mara kanisani au msikitini ana utu na pia ana upendo. Hilo sio kweli. Ni kwamba unakuwa unakosea, kwa maana huo ni mtazamo ambao sio wa kweli, na huo ni utaratibu ambao mtu anaweza kuwa amejiwekea kwenda kanisani au msikitini, lakini utu na upendo hana. Kwa hiyo epuka sana kutumia huo mtazamo. Na pia mtazamo mwingine ni mtu ambaye, epuka kutumia mtazamo wa mtu ambaye anaongea kwa aibu huku akiwa anaonekana ni mpole sana. Epuka sana kutumia huo mtazamo. Kama unaona mwanamke au mwanaume anaongea kwa aibu aibu, mara anang'ata kucha au hataki kutazama usoni, huu ni mtazamo ambao ni mtu ambaye anakuwa ameamua kujitengenezea, lakini sio utu wala sio upendo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuepuka kuweza kutazama hii tabia ya mtazamo kwamba mtu akiwa anaongea kwa upole na pia kwa kujinamisha sura chini au kuinamisha uso chini, ni kwamba ukajua kwamba ana utu au ana upendo. Ni jambo la kupretend. Kwa hiyo epuka kutazama huo mtazamo. Na pia mtazamo mwingine wa kumtazama mtu usoni na kuona kwamba sura yake kwa jinsi ilivyo ya upole, huyu ana utu na pia ana upendo. Epuka sana kutumia mtazamo. Ni mtazamo ambao sura ya mtu ni sura ya mtu, lakini utu unatoka ndani ya nafsi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuepuka kutumia huo mtazamo. Kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kupata kilainishi au kama unahitaji kupata video za faragha ambazo zitakusaidia wewe uliopo katika mahusiano au katika ndoa, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole. Hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736, na kama unahitaji ushauri hakikisha unanicheki kwenye hiyo namba ili tukupata ushauri. Asante na.